Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kusitisha mpango wa kutumia mfumo mpya wa kujumlisha matokeo, badala yake itumie mfumo wa zamani. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa kampeni za uchaguzi katika chama hicho Reginald Munisi amesema wamejiridhisha na kugundua kuwa mfumo wa sasa hauko sahihi na unaweza kuharibu zoezi zima la uchaguzi.
Tumejiridhisha kwa kiasi kikubwa sana kwamba mfumo ambao tume imeupendekeza, mfumo wa kwanza huu inaupendekeza, utatuletea shida. Kwa hiyo kama chama tunatambia tume kwamba tutumie mfumo ambao uko tayari, umekamilika vizuri, mfumo wa manual.
Munisi ametoa rai kwa vyama vyote vya siasa nchini kutofanya vurugu wakati wa uchaguzi, bali wawe sehemu ya kuifanya siku ya kupiga kura kuwa ya amani na utulivu.
Mabadiliko makubwa kuliko yote tunaweza kufanya ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa juu ya hoja, uchaguzi usiwe juu ya vitisho, uchaguzi usiwe juu ya visa. Tumewaambia wagombea wetu katika ngazi mbalimbali wafanye kazi yao kwa amani na wahakikishe kwamba wanawazuia watu wao wasijiingize kwenye shughuli yoyote ambayo inaweza kuleta vurugu yoyote. Lakini tunawapa rai hiyo pia washindani wetu kwamba nao wameshatoa hoja zao, kama wametoa vioja na kadhalika. Sasa tuwaache Watanzania waamue ili tuweze kufanya uchaguzi katika nchi hii liwe tendo ambalo watu wanalitamani na kulifurahia kuliko tendo ambalo watu wanakuwa na hofu kila linapofika.
Naye Profesa Mwesiga Baregu, mbali na kuzungumzia suala la daftari la kupiga kura, alikuwa na haya ya kueleza.
Naomba nitumie fursa hii kukumbusha tume na kila mmoja anahusika na serikali vile vile kwamba amani ambayo imezungumziwa kwa muda mrefu, msingi wake mkubwa ni haki. Kwa hivyo kama hatutaki vurugu, tuhakikishe kwamba taratibu zimefuatwa na taratibu zilizopo na sheria zilizopo hazipindishwi.
Msemaji wa chama hicho Tumaini Makene anasema.
Tukio la kesho litafanyika kuanzia saa 4 asubuhi viwanja vya Jangwani, na tungependa kutumia muda huu kuwaomba Tanzania wote walioko nje na ndani ya Dar es Salaam wafike mapema uwanja wa Jangwani kuwahi nafasi, sababu tunajua mkutano utakuwa ni mkubwa sana. Utamalizika saa 9 za jioni na utakuwa live pia kwa media, vyombo vya habari vya kitaifa na kimataifa.
Peter Edson, Mwananchi Digital.